Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala rasulihi lkarim. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustamiuna walmushahiduna alkiram. Karibuni wapenzi watazamaji na wasikilizaji watukufu katika mwendelezo wa tafsiri za ndoto mbalimbali, na leo tutaangalia tafsiri ya ndoto ya kuona majini kiujumla, yani tafsiri ya kuona majini kiujumla. Taib, lakini kabla hatujaendelea ndugu zangu watazamaji, ni waombe au ni kuombe kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kugonga alama ya kengele, kulike na kushare ili na watu wengine wapate kunufaika biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Taib, sasa wanasema wanawachuoni kuona majini ndotoni kuna maana mbalimbali. Kuona majini ndotoni kiujumla, yani kuna maana mukhtalifa mbalimbali. Wanasema taatamidu, inategemea ala siyaqi na muktadha, inategemea na muktadha wa tafasili almuhitati bilhulmi, na hali ya mtu aliyeota inategemea. Sasa wanasema wanawachuoni, ilaika baadhu tafsirati, zifuatazo sasa ni baadhi ya tafsiri almumkina, zinazowezekana, liruyati ljinni fil manami, za kuona majini kwa maana ya ndotoni. Taibu, wanawachuoni wanasema maana ya kwanza wanasema idha raa shakhsul jinni fi manamihi, ikiwa mtu ataona majini ndotoni, ataona majini fi manamihi, katika ndoto yake, wakana raisan, na huyo mtu ni kiongozi. Huyo mtu ambaye amewaona au majini ni kiongozi, ni raisan kwa maana ya raisi na raisi maana yake ni kiongozi, iwe ni kiongozi wa jambo lolote lile, au shakhsiyatun bariza wanasema au shakhsiyatun bariza kwa maana ya mtu mashuhuri. Kwa mfano huyo aliyeona majini ndotoni ni mtu mashuhuri, ni mtu maarufu. Wanasema walam yakhafu min aljinni, na hakumuogopa yule jini au wale majini, yeye hakuwaogopa wale majini ambao amewaona. Wanasema fahadha yushiru, ndoto hii inamaanisha ama inaashiria ila annahu, ya kwamba huyo muotaji sayuhaqiqu makana, huyo muotaji atafikia ngazi ya juu. Sayuhaqiqu makana, kwa maana atafikia ngazi ya juu, wa sultatun aliya, na mamlaka ya juu, atakuwa na mamlaka ya juu. Wasayanalu ala ihtirami nnasi, na atapata kuheshimiwa na watu, kuthaminiwa na watu, watu watamthamini, watu watamheshimu, na atakuwa na mamlaka ya juu kwa watu. Hiyo ni maana ya kwanza, inamaanisha cheo na mamlaka. Ndoto ya kuona majini inaweza kumaanisha cheo na mamlaka. Lakini maana ya pili wanasema idha raa aljinnu, kwamba mtu akimuona jini, akiwaona majini ndani, yani ndotoni, yuallimuhu kalamullah, yani mtu akimuona jini anamfundisha Qur'ani. Kwa mfano umelala ukaota kuna jini anakufundisha kalamullah, Qur'ani, anakufundisha Qur'ani, au yusmi'uhu, au unamsikiliza, yasma'uhu wa huwa yaqra'u alquran, au ikawa wewe unamsikiliza ule jini wakati anasoma Qur'ani. Wanasema fahadha yushiru ila sidqi imanihi, wanasema ndoto hii inamaanisha ukweli wa imani yake. Ndoto hii inaashiria ukweli wa imani yake, wa tafarrughihi lilumuri ruhiyya, na kujitolea kwake katika mambo ya kiroho. Maana yake huyu muotaji anaonekana ni mwenye kujitolea katika mambo ya kiroho. Kwa hiyo kwa maana ya pili, kuona majini kuna maanisha imani, kuna maanisha imani, na kwa maana ya wewe una imani na ni mtu ambaye unajitolea katika mambo ya kiroho. Taibu, wanaendelea wanasema wanawachuoni, idha raa shakhsul jinni, mtu akiona majini ndotoni, yajitamiuna haulahu, wamekusanyika karibu yake, yani wamemzunguka, fil manami, ndotoni, yani ukiota umezungukwa na majini, wanasema faqad yushiru dhalika, ndoto hiyo inaweza kumaanisha ila annahu, ya kwamba huyu muotaji sayataqarrabu qariban, hivi karibuni atakuwa karibu, min jamaatin min al ashkhasi, na kundi la watu, na kundi la watu alladhina yuhibbuna safar, watu ambao wanapenda kusafiri. Hivi karibuni utakuwa karibu na kundi la watu alladhina, ambao yuhibbuna safar, wanapenda kusafiri, walmughamarati, na vituko. Wallahu a'la wa a'lam. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Tayib. Lakini wanaendelea wanawachuoni wanasema, idha qama ar-ra'i birabti kabiri ljinni au taqyiduhu, wanasema mtu akiota ya kwamba anamfunga jini mkubwa, kabirul jinni, jini mkubwa, au taqyiduhu, au kumzuia, fi manamihi, katika ndoto yake. Wanasema wanawachuoni, fadhalika yushiru, ndoto hiyo inamaanisha ila nailihi lilquwa, kupata kwake nguvu. Maana yake huyu muotaji atakuwa atapata nguvu, atakuwa ni mtu mwenye nguvu. Wanasru fi muwajahati a'daihi, na ushindi katika kukabiliana na maadui zake. Huyo muotaji atapata ushindi, atapata ushindi. Annasru fi muwajahati a'daihi, katika kukabiliana na maadui zake. Tayib, lakini wanaendelea wanawachuoni wanasema, idha a'lana rai adauhu ma'a aljinni fil manami, wanasema idha a'lana, akitangaza rai, yani muotaji akiota anatangaza adauhu, uadui wake, ma'al jinni, na majini, fil manami, ndotoni. Wanasema yani, kwa mfano umelala ukaota unatangaza uadui na majini, unatangaza vita na majini, wanasema wanawachuoni, fahadha yumkinu, ndoto hii yawezekana, an yakuna ishara, ikawa ni ishara ila imanihi, ya imani yake, yani ikawa ni alama ya imani yake, kwa maana ya kwamba huyu mtu ana imani swadiki ya dhati, ila imanihi sadiq, kwa maana ya huyu mtu ana imani ya dhati, wa taatihi lillah, na utii wake, wa taatihi, na utii wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio maana ya tafsiri ya kuona majini ndotoni. Wallahu a'la wa a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Mwisho ndugu zangu watazamaji, kwa mahitaji ya tiba na dua usihuzunike. Kuna mathalan, kuna mali yako unataka kuuza, maybe shamba lako, nyumba yako, kiwanja chako, tuwasiliane inshallah, tutakusaidia. Lakini pia una ndugu yako amepooza, amepata ile stroke, basi tuwasiliane insha Allahu taala kwa ajili ya msaada zaidi. Lakini pia una mtoto wako mkubwa lakini bado anakojoa kitandani, basi tuwasiliane insha Allahu taala kwa msaada zaidi. Unakosa usingizi usiku, unaota mandoto ya ajabu ajabu, wakati mwingine mapigo ya moyo yanaenda mbio, na ukipima hospitali unaambiwa hauna presha, unakuwa ni mtu wa wasiwasi, uoga, uvivu umekujaa, basi usihuzunike. Hizo zote wakati mwingine zinasababishwa na fitna za mashaitani wa kijini na njama mbaya za mashaitani wa kijini. Kwa hivyo wewe tuwasiliane insha Allahu taala ili tuweze kukusaidia kupitia dua, lakini pia kupitia dawa mbalimbali Ambazo wametuelekeza wanawachuoni kutoka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Imamu Shaabani Ramadhani Mponda, niseme nasalullaha an yuallimana ma yanfauna. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.